Bigwa Pauline, mzee anasema kufuatilia mapato ya kila mtu, chenji hamna, shilingi 200 wala 100. Unakumbuka mzee wangu ulisemaje? Ndio maana serikali hii inazungumzia kwenda kwenye cashless. Hapo. Ukienda ushae kwenda unalipa kwa simu ukalipa na change ukarudishiwa change ukafanya, si unalipa ile ile mpaka senti ngapi na senti ngapi ngapi ngapi, yote unalipa pale pale, unaenda zako. Haya yanatupa shida kwa sababu kwanza, na hili nitanabahishe, gharama ya kuchapisha pesa ni kubwa sana. Hizi physical cash hizi, mapesa yale mnaona watu wanapenda kuona kabeba magunia ya pesa, ile gharama yake ya kuchapisha na kusafirisha na kupokea na kupanga, ile labor force yake ni kubwa mno. Na ndio maana jamani, dunia inatoka huko. Dunia inasema tuendeni kwenye cashless, tuachane na kutumia cash, kwa sababu hakuna kila disadvantage nyingi mno kuliko advantage. Kwa hiyo mzee wangu, elekea kwenye malipo ya kimtandao, elekea kwenye MFS, hizi tunaita microfinance services. Hizi zitakusaidia, hutodai change. Ukifika kituo cha mafuta utascan code, utatia pesa yako, hiyo unaenda zako. Hakikisha tu akaunti yako ina pesa ya Tigo Pesa ama ya muamala mwingine, hutapata shida. Kwa hiyo solution yake ni hiyo, tushawishiane wananchi, tuelekee kwenye mifumo isiyotumia hard currency, tutaepuka haya mashida madogo madogo mengi mno.